Kila siku anaona kwenye meza kuna 1,200,000. Kila siku 1,200,000.
Yule mwanaume sasa.
Mwanaume mezani. Mwanamke akampa masharti, utakiwi kukutana na mwanamke yeyote wa kibinadamu, utakiwi zaidi yake yeye. Akampa masharti mengine, ukinywa pombe kama ni bia, mwisho bia 3. Sasa huyu mtu hadhi yake imepanda, ana pesa. Wale wanawake ambao walikuwa hawezi hata kuwasogelea ndo wanamsogelea na wanajipendekeza, wanajibebisha. Sasa kuna mwanamke mmoja nakumbuka alikuwa mkali sana. Huyo mwanamke alikuwa ni pini moja ya ajabu kwa kipindi hicho.
Alikuwa unamfahamu?
Namfahamu huyo mwanamke, si ndio tulikuwa tunakaa tu mji mmoja huo. Sasa huyo mwanamke ilikuwa ni pini moja ya ajabu ambayo kila mtu alikuwa anamnyemelea. Yule mwanamke akampenda yule kwa sababu ya pesa. Kwa sababu yule mwanamke hataki shida shida. Umeona? Jamaa siku hiyo huku na kule wakanywa pombe na nini, akaenda jamaa akaingia na yule mwanamke binadamu. Alivyoingia mwanamke na binadamu, alivyorudi kule ndio ugomvi likaanza, akapigwa sana na yule mwanamke ambaye ni kiumbe wa ajabu. Alivyopigwa kipigo hicho, jamaa akakimbilia kanisani, ndo balaa lilipoanzia hapo. Kanisani wakaanza kumuombea, wakagundua na mwanamke ambaye sio. Tuambie, jamaa katoa siri zote, simtaki yule mwanamke, bila kujua ule utajiri aliyoupata ameupata kwa njia za yule mwanamke. Mwanamke akamwambia, umeenda kanisani kwa walokole ili unichome moto. Sasa sikiliza nakwambia,
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.
utajiri ambao sio halali ni kujiangamiza wewe mwenyewe. Wasichokijua ni kwamba kuna maisha baada ya kifo. Sasa wewe baada ya kifo utakwenda kuishi maisha gani? Hilo ndio swali la kujiuliza. Kwa sababu watu wasichokijua ni kitu kimoja. Mungu hadili sana na watu wanaotenda dhambi za kupigana, dhambi za uongo, dhambi sijui za uzinzi. Yani wewe umemwona mwanamke umemtamani. Yani zile sio dhambi za kumfanya mtu asiende mbinguni. Sio dhambi za kumfanya mtu asiingie mbinguni. Yule mtu yule kama akiwa ameokoka, amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na sisemi hivi kwa sababu eti ya kuchochea uzinzi au ulevi au kuchochea uzinifu au kuchochea nini. Nasema hivi ili kuweka vitu wazi, watu wapaswe kuelewa kwamba Mungu hana muda wa kuangalia kwamba eti wewe umepigana na fulani. Hana muda wa kuangalia si umetolea na maneno machafu. Hana muda wa kuangalia mnagombania hela. Huo muda hana, ataangalia vitu vya kijinga hivyo mpaka lini? Mungu kuna vitu vya msingi ambavyo yeye anaangalia. Kitu cha kwanza cha msingi Mungu anakuangalia alivyokuleta duniani, wewe umefanya kitu gani katika ufalme wake? Hicho ndo namba moja. Na kinachowashinda watu upande wa Mungu ni subira na uvumilivu. Kwa sababu kwa Mungu ili akupe pesa lazima uvumilie, na lazima uwe na subira, lazima uwe mvumilivu.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu, Mungu hakutoi pesa kijingajinga. Mungu hawezi kukupa pesa wakati wewe hujakaa sawa. Akupe pesa ukaonge. Hujakaa sawa wewe. Hela zenyewe unapata ndogo naonga. Akupe pesa uende ukaonge hela. Na akupe pesa, akupe milioni 100 sasa hivi hapa. Yani milioni 100, naona kabisa milioni 100 hizi utaweza hata kufungua kanisa wewe. Wewe hizi hela utaenda kuongea. Ni ngumu. Kwa hiyo Mungu anakupa pesa kwa sababu maalum na vigezo maalum. Sasa hivyo ndio vinavyowashinda watu katika maisha, kuvumilia. Na anapoona anadharauliwa, anakashifiwa, anaonekana mtu asiyefaa. Na wale wanafanya maksudi ili wewe uache kule uingie kule, muwe wengi, mtakapoteswa mnateswa wengi kule. Umeona?
Kwa hiyo kinachoponza watu kuingia kwenye vitu ambavyo sio vya halali ni uvumilivu kuwa mdogo.
Uvumilivu kuwa mdogo.
Okay.
Uvumilivu kuwa mdogo. Na unapokosa uvumilivu inachotokea ndio hicho. Yaani ni kitu, yani tu mfano wa kawaida kwamba kuna kipindi cha nyuma kuna mtu akijigundua muathirika anasema sifi peke yangu, nitakufa na wengi. Kwa hiyo anapita tu anatumia mali zake kueneza kueneza, tumia mali zake kueneza kueneza. Nini mimi niliambukizwa ukimwi? Umeelewa vizuri? Sasa ule ni upumbavu. Ule sasa ule ni upumbavu, huo ni ujinga na ni upumbavu. Umeona? Kuna watu wapo hapa pa Tanzania wanabadilika kabisa kuwa chatu. Na nawaambieni waandishi wa habari, siku moja nitawapeleka hiyo sehemu. Nitawapeleka, yani kuna msimu wake yule mtu akikosea tu masharti anabadilika na kuwa chatu. Chatu kabisa na anakaa ndani, anafungiwa kwenye chumba. Alafu anakaa baadaye ndio hata miezi 5 6 ndo anarudi anakuwa katika hali ya binadamu. Kuna rafiki yetu mmoja, yeye huyo rafiki yetu huyo, kipindi hicho tunatafuta maisha mwaka 2004 hivi au 2005 tunatafuta maisha. Yule rafiki yetu yule bwana alikuwa ni fundi fundi tu, anatengeneza tengeneza saa nini, anatengeneza tengeneza. Umeona? Yule rafiki yetu yule, kilichokuja kutokea ni kwamba alisafiri tu akaondoka. Kumbe bwana yule rafiki yetu alivyoondoka alikwenda Zanzibar kwa mganga. Alipofika Zanzibar yule mganga akasema mimi sikuhudumii chochote. Nenda Dar es Salaam kwenye hoteli fulani. Hoteli ulizia hoteli fulani, chumba utakachopewa utamkuta mwanamke humo kwenye hicho chumba. Alafu huyo mwanamke ndiye atakayekuambia kila kitu kuhusiana na maisha yako. Utakaye muomba kila kitu. Jamaa kweli akatoka zake tata mpaka kwenye ile hoteli akaingia, akaambiwa, akafunguliwa chumba hiki hapa. Umeona? Alipofunguliwa chumba yule mhudumu akatoka. Wakati anatoka anabadilisha nguo, anaweka nguo sawa, anasikia anasalimiwa, habari yako.
Aliyekuwa anabadilisha nguo nani? Huyu aliyeingia
Aliyeingia huyo mhudumu sikaingia kama kawaida, kamwashia sufeni, kafanya nini kama kwenye hoteli kawaida. Umeelewa? Akaondoka, haya haya, akaondoka akatoka.
yule mhudumu sasa
Mlango ukatoka, mlango ukafungwa. Sasa yeye ngoja nibadilishe nguo, mbona mwanamke mwenyewe simuoni? Anabadilisha nguo, anasikia habari kaka, habari yako. Anageuka nyuma anamkuta mwanamke yuko kwenye kitanda ndani ya chumba.
ndani ya chumba.
Mwanamke yupo kama alivyozaliwa kitandani kwake. Alafu mwanamke sio mweupe, mweusi maji ya kunde. Akaambiwa ndo mwanamke niliambiwa, akasema ndio mimi uliambiwa kwamba utanikuta hapa uniambie kila kitu.
Labda ngoja kwanza.
Basi
Hakumuuliza kwamba mwanamke ameingiaje mle ndani?
si ametoka kwa mganga kaambiwa kabisa. Ina maana utamkuta yule mwanamke ndani katika mazingira ambayo 1 2 3 utakiwa kuogopa. Huyo ndio mwambie kila kitu. Ikabidi amwambie. Anamshika hivi anaona binadamu kabisa, mbona? Muone mwanamke. Anamwambia basi mimi kuanzia leo mimi ndo nitakuwa mke wako, nitakaa na wewe miaka 7. Miaka 7 nitakufanya kuwa tajiri mkubwa sana. Lakini baada ya hapo nitazaa na wewe mtoto mmoja. Nitakapozaa na wewe mtoto mmoja, huyo mtoto nitaondoka naye, nitarudi naye baharini. Kuanzia hapo wewe utaendelea na utajiri wako, utaoa, utazaa. Umeona? Jamaa akasema sawa. Jamaa akarudi bwana. Kurudi tunaona jamaa amerudi na bonge ya chombo. Tunamuona chombo kabisa karudi nacho.
Mwanamke huyo
Mwanamke. Bwana mwanamke vipi? Ah, nilienda kuoa, nilienda kuoa. Umeona? Sisi kama sisi tulikuwa tunaenda kumsalimia pale, tunamkuta hayupo, tunamkuta yule mwanamke. Karibu, karibu shemeji, karibu, tunakaribishwa mpaka ndani. Hatujui kumbe dubwasha lile. Sio mtu. Umeona? Lakini mimi kwa sababu unajua mtu unapokuwa mtumishi wa Mungu, hata kama hujaokoka kipindi hicho, unakuona kitu kinaitwa machale. Yaani ile simenti mimi nikiikanyaga, yani nilikuwa naona kama hii sio simenti ya kawaida. Yaani nikiingia kwenye kile chumba ambacho anaishi, yani nyumbani pale anapoishi yule jamaa.
kwenye kile chumba cha yule jamaa,
Yaani unaona kama ile eneo sio, kwanza walianza kukaa kwenye chumba kile. Kile chumba mbona kama sio cha kawaida?
chumba kizito.
Yaani chumba sio cha kawaida. Kwanza harufu ya manukato makali sana. Alafu kingine simenti ile ninavyoikanyaga, yaani ni kama nakanyaga kwenye kitu laini, lakini simenti gani laini hivi? Umeona?
Kumbe yule mwanamke alichofanya, alichoingia kwenye chumba, hajaenda kununua seti. Alifanya mazingara kukawa pale kuna kila kitu kipya.
Kama vimedondoka.
Kila kitu kipya na simenti ikawa ipo level nyingine kabisa. Mpaka nikasema chumba hiki bwana kiko tofauti sana. Kimekapigwa na rangi kabisa. Jamaa kumbe kila siku anaona kwenye meza kuna 1,200,000 kila siku. 1,200,000.
Yule mwanaume sasa.
Mwanaume mezani. Mwanamke akampa masharti, hutakiwi kukutana na mwanamke yeyote wa kibinadamu, hutakiwi zaidi yake yeye. Akampa masharti mengine, ukinywa pombe kama ni bia, mwisho bia 3. Akampa tena masharti, hutakiwi kunywa pombe kali kabisa, hutakiwi kuvuta bangi kabisa. Basi jamaa ndo akaanza. Jamaa tunamshangaa, mara duka la vifaa vya baskeli, kipindi hicho pikipiki ndo zinaingia ingia, mara duka la vifaa vya pikipiki, mara duka la dawa. Jamaa kote kwa biashara zinaenda tu. Tukashangaa, jamaa anaanza kujenga nyumba. Jamaa amenunua maeneo, ananunua mashamba. Umeelewa vizuri? Sasa jamaa baada ya kuwa kwenye chati akanunua usafiri, gari, akanunua gari ya kwanza, akanunua gari ya pili, akanunua pikipiki. Umeona? Jamaa maisha yake yanaenda. Bwana mwenzetu, bwana umefanyaje mwenzetu maisha yako? Kipindi kile mimi sijaokoka bado. Jamaa anasema hamna bwana, unajua ni Mungu tu ameamua kunifungulia milango. Ni Mungu tu ameamua kunifungulia milango. Hamna. Sasa alipokuwa hivyo, kumbuka unavyokuwa na pesa, kuna wanawake ambao unaweza kuwa ulikuwa unawatamani toka kipindi cha nyuma, lakini hadhi yako ilikuwa ndogo. Wale wanawake kwa hadhi yako ya nyuma huwezi kuwapata. Umeelewa vizuri? Sasa huyu mtu hadhi yake imepanda, ana pesa, wale wanawake ambao walikuwa hawezi hata kuwasogelea ndo wanamsogelea na wanajipendekeza, wanajibebisha. Sasa kuna mwanamke mmoja nakumbuka alikuwa mkali sana. Huyo mwanamke alikuwa ni pini moja ya ajabu kwa kipindi hicho.
Alikuwa unamfahamu?
Namfahamu huyo mwanamke, si ndio tulikuwa tunakaa tu mji mmoja huo. Sasa huyo mwanamke ilikuwa ni pini moja ya ajabu ambayo kila mtu alikuwa anamnyemelea. Yule mwanamke akampenda yule kwa sababu ya pesa. Kwa sababu yule mwanamke hataki shida shida. Umeona? Jamaa siku hiyo huku na kule wakanywa pombe na nini, akaenda jamaa akaingia na yule mwanamke binadamu. Alivyoingia mwanamke na binadamu, alivyorudi kule ndio ugomvi likaanza, akapigwa sana na yule mwanamke ambaye ni kiumbe wa ajabu. Alivyopigwa kipigo hicho, jamaa akakimbilia kanisani, ndo balaa lilipoanzia hapo. Kanisani wakaanza kumuombea, wakagundua na mwanamke ambaye sio. Tuambie, jamaa katoa siri zote, simtaki yule mwanamke, bila kujua ule utajiri aliyoupata ameupata kwa njia za yule mwanamke. Mwanamke akamwambia, umeenda kanisani kwa walokole ili unichome moto. Sasa sikiliza nakwambia, nirudishie 850,000 na uzitupe mtoni darajani. Utafute mto ambao kuna daraja limepita, tupa hizo 800,000. Mimi nao tutaachana, lakini la sivyo nitakufuatilia kila sehemu uendapo, nitahakikisha maisha yako yanakuwa mabaya na nitakuua. Jamaa kumbe hawezi kusimama kwenye ulokole. Kwenye ulokole hawezi kusimama, mashariti kaisha haribu. Ikabidi atafute hizo 800,000, kaitafuta kwa shida na nusu, kazipata, kaenda kusimama kwenye daraja, akatupa. Alipotupa yule mwanamke akaonekana, akampungia mkono hivi, akamwambia utakuwa maskini wa kutupa maisha yako yote. Yule jamaa mpaka mimi naondoka mkoani ni bonge la maskini, bonge la maskini. Umaskini wake ulikuwa ni mkubwa kushinda alivyokuwa mwanzoni. Yaani bora mwanzoni angeendelea vile vile. Yaani amekuwa choka mbaya. Ulokole hauwezi, masharti kayavunja, unafanikiweje?
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana, natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.